Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenye amani, ndoa yenye mapenzi, watoto wenye afya, ndoa yenye kuleta mali, ndoa yenye masikizano, ndoa ya kudumu. Amin rabbil alamin. Na vile vile nachukua fursa hii kumshukuru mbunge wetu wa Matuga, kakaangu Mheshimiwa Tandaza. Amepambana kutoka watu walikuwa wanaanza chini ya 50 hadi leo katika kipindi cha miaka 5 wamefika watu 300 na inaendelea. Swala hili ni laheri na halifanyiki kila mahali, ni hapa Kwale tu. Tunakupa hongera kwamba mbali na kuendeleza maendeleo mengine umehakikisha kwamba wenyeji wa Kwale vile vile wanafanya mambo katika misingi ya kidini. Kwa mabibi na bwana harusi, hongereni tena. Ndoa ya halali tamu. Halali yako sasa unafanya utakavyo au vipi? Kwa wakati wako. Akiingia saa 2 unamuuliza mtoka wapi? Si ndio? Kitambo ulikuwa muuliza na mzirani kwa wewe mwani. Hivi saa 2 unamuuliza ulavi. Ukareani mlume wangu mkubireni utakadze. Jamani, kuelewa raha eh? Mpo? Niendelee ama mpunguze hapo? Kwa leo imetosha hapo hapo wananache. Ni sawa eh? Lakini vile vile kama alivyosema mbunge wetu, sisi kama serikali, maana waziri wetu yuko hapa Mvurya, tuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Samoei Ruto. Kama alivyosema mbunge wa Msambweni, rais anatutembelea hapa Kwale siku ya Jumanne, na atakuwa Mkongani, atakuwa Msambweni, atakuwa Lungalunga. Na waomba rafiki zangu, ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, uongozi wa Kwale, mjitokeze angalau mtufute vumbi na sisi. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Tujitokezeni tumuonyeshe Rais Ruto kwamba hii Kwale tupo na tuko na yeye, ili yale mazuri mengi alionayo ambayo amekuwa akipeana kule kwengine afanyeje, na sisi Kwale tufanyeje, tupate. Wajua ni wakati mzuri sana kumalizia kuolewa leo hapa, maana ndugu yangu Tandaza amehakikisha mmehalalisha ndoa, na baada ya ndoa kuna mazuri mazuri yanakuja, ikiwemo wale ambao bado wana umri kama mimi wanaweza kupata watoto wawili watatu. Miezi 9 ijayo ikija mambo tayari. Dadangu mstahiki gavana Bi Fatuma Achani Jumanne anafungua hospitali Mkongani, inawapatia kina mama na kina baba fursa ya kupata matibabu bure. Lakini raha ya serikali ya Kenya Kwanza ni kwamba matibabu yale sasa yako chini ya mpango wa SHA. Hasa wamejifumolewa usitie wasiwasi. Ano mayo, hebu ndani mambo. Hospitali zivavo zina equipment, dawa ziwao na SHA nawe wavi wao. Msichana akishika mimba, mke akishika mimba, matibabu ni bure, anajifungua bure bila shida, ni kwa operesheni ama ni kwa kawaida, inasimamiwa na nini? Na SHA. Pale pale Mkongani hospitali kuna mambo ya x-ray, mstahiki anapigania afanyiki. Ukijiandika kwa SHA unafanya nini? Unapata. Kuna wodi pale ukilazwa, kama umejiandikisha kwa SHA unafanya nini? Unapata. Lakini siri ni kitu gani? Hakikisheni mmefanyaje? Mmejiandikisha. Dadangu Fatuma Achani ni miongoni mwa magavana wachache sana ambao wanashirikiana na serikali. Kwa hivyo amehakikisha hospitali za Kwale na mimi mwenyewe kuzitembelea ziko na dawa na huduma bora. Lakini mjiandikishe ndio mkienda pale msikose zile huduma. Tuko pamoja? Mganjina ndabishani siku za njina. Rero siku ya harusi amba. Chiyoyoyo. Harusi tunazo hatunazo? Ama mwaogopa maana ziko hapa? Ni harusi na hii ni halali zaidi kushinda zile ambazo tunazifanya kule kujifanyaje? Kujificha. Na wale ambao wameoa mke wa pili na watatu, usitie wasiwasi. SHA vile vile nasimamia matibabu ya zaidi ya mke mmoja. Kwa hivyo ongeza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sisi kama serikali kuu kwa SHA tunafanya nini? Tunakusimamia matibabu, kujifungua na kila kitu.